Yuboxtv.
Nikitazama nayaona mengi ya kusimulia, baba mama, nawe kijana, kuwa na subira, kwa macho naona nchi inavyopendeza.
Sisi lengo letu ni kumiti deadline, kwa maana kwamba mwezi wa pili mwakani mkandarasi aweze kutukabidhi mradi. Kwa swala zima la kukosa maji baadhi ya maeneo linawepo kwa sababu ya mfumo wetu kwa usanifu wake umesanifiwa katika mazingira kwamba uwe na maji masaa yote. Sasa linapotokea kuna kipindi umefunga maji unagawa kwa wengine, kwa hiyo kunabakia mfumo unakuwa hauna maji maeneo mengine. Kwa hiyo kuja kupata maji unapokuwa umeachia yale maji kitaalamu, of course kunaweza kuwa na element fulani ya kuchukua muda mrefu kuweza kujaza ule mfumo ule uwe stable kuweza kusambaza yale maji. Kwa ni changamoto ambayo tumekuwa tukienda nayo, lakini tunajitahidi kwa kadri iwezekanavyo kwa kutumia wataalamu wetu kuweza kuitatua, kuhakikisha kwamba angalau ule mfumo basi hata kama unapokuwa umefunga uelekeze sehemu nyingine, ukija kufungua basi angalau kuhakikisha unapata maji ya kuweza kutosha. Sasa unaweza ukakuta mgao unapogawa alafu masaa yanakuwa hayatoshelezi sasa kuweza kujaza mfumo mzima. Kwa hiyo nayo unaweza ukakuta na miss au kwa eneo watu wanaweza kukosa maji. Lakini tunajitahidi angalau kuhakikisha kwamba mafundi wetu na wataalamu wanakuwa kwenye maeneo ambayo ni siku ya mgao, basi wanakuwepo kuhakikisha hii changamoto wanaweza kaitatua.
Hapa tupo ni kwenye chanzo kikubwa sana cha maji ambacho kinategemewa katika mkoa wetu wa Mwanza, zaidi katika kusupply maji katika upande wa mji wa Mwanza. Kwa taarifa halisi ya matumizi na mahitaji ya mji wa Mwanza ni karibu lita milioni 160. Sasa hivi tulipo tuna chanzo cha Capri Point ambacho kinatoa maji kwa siku lita milioni 90. Kwa hiyo hapa tulipo kwenye mradi wetu mkubwa wa kimkakati wa maji ambao unasimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wasimamizi wa utekelezaji wa mradi MWAUWASA, ni kwamba lengo ndani ya muda mfupi ni kutengeneza mradi wenye kuweza kuleta lita milioni 40 mpaka 44 kwa siku kuzalisha. Lakini uwezo wa eneo hili kwa kadiri ya mtaalam na taarifa nilizozipata ni kwamba tukipa maximize, tukipatumia kwa mahitaji kabisa kamili, tutakuwa na uwezo wa kuzalisha hata lita milioni pia 160. Kwa hiyo tukizalisha lita milioni 160 na kule Capri Point tuna chanzo cha lita milioni 90. Kwa hiyo kijumlisha tunakwenda karibu milioni 250, ambapo kiujumla ni kwamba mji unaweza ukatulia. Lakini lengo ni kuhakikisha maji haya sasa wananchi wanaongezeka, lakini mahitaji ya viwanda vinahitaji maji kwa wingi sana. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye Tanzania ya viwanda, Mwanza yenye viwanda, hautakwepa mahitaji ya kutosha ya maji. Lakini pia tukiwa tuna lengo hilo, naamini pia huenda tukahitaji mradi mwingine wa ziada. Yaani hii milioni 250 iende kwa wananchi, alafu na viwanda pia kwa sababu ya ukuaji wa mji.
Mama hongera, hongera.
Mpaka sasa hivi kazi inaendelea vizuri sana. Ni kwamba katika nguzo ambazo tunazo 67, jumla nguzo 12 tayari zimeshainuka, ambapo hata watu wanaopita kwenye feri wanaweza wakaziona hizo nguzo zimeinuka, na kama mnavyoona hapo. Lakini pia ujenzi unaendelea vizuri, kwa maana kwamba mkandarasi analipwa kwa wakati, malipo yote yanafanyika kwa wakati.
Kwa kadiri mnavyoona kazi kubwa sana imefanyika. Eneo hili kuna nguzo, jumla ya nguzo 67, lakini nguzo 12 tayari zimesimama. Tunaposema nguzo 12, tunaona hili lidibwasha lote hapa. Hili lote kwa pamoja ni nguzo moja. Lakini kazi kubwa iliyofanyika ili hili lisimame, chini hapo utaona kuna nguzo 12 ndogo chini hazionekani, zilinyanyuliwa juu, zege likamiminwa kutoka chini na zilikwenda mpaka mita 60 Maximum mita 60 zinatofautiana kwenye miamba, na kwenye mwamba unachimbwa mita 3 na kwenda chini. Kwa hiyo zege linamiminwa kwenye kimo kile kwa nguzo 12. Baadaye wanalimimina lote na linakuwa na matoleo sasa. Hayo matoleo ndio zinakaa hizo nguzo tatu, na kila nguzo hapo ina kipenyo cha mita 2.5. Limemiminwa zege la kisasa lililotulia la kimataifa hapo, kwamba hicho kitu hakuna kuyumba wala kutikisika. Sasa hilo lote unaliita ni moja, kazi moja. Hii unayoiona inachimbwa kutoka chini kwenye mwamba kwenye kila eneo la nguzo zinapowekwa kwa urefu wa mita 3. Mwamba unaondolewa huu, kuna machuma mtakayoyaona yanaingizwa ndani, maji wana flash, zinawekwa nondo, ndio inamiminwa zege. Kwa hiyo kwenye kila nguzo moja zinachimbwa saizi hii 12. Haya madubwasha haya ndio beams yenyewe, ndio daraja lenyewe, sehemu ya kupitia magari. Na hili limetengenezwa kwa mitambo iko pale, wamelimimina kwa vipimo maalum. Kwa hiyo kutoka nguzo ya kwanza mpaka nguzo ya pili tuna mita 40. Sasa senta pale tunaziweka hizi 13. 6 zinakaa kushoto, 6 kulia, moja inakaa katikati. Na haya sasa ndio kwa ajili ya kureinforce, kukaza, kwa sababu tayari kuna vipande vimepachikwa. Kwa hiyo wanakuja wanakaza, alafu mnaona nondo zimebakia juu. Sasa baada ya kushakaza, kishakaa pamoja huko juu, baadaye ndio wanaanza kumimina zege maalum sasa la kumalizia, ni finishing. Na wataalamu wanatuambia wiki chache zijazo au labda mwezi unaokuja huenda wakaanza labda kupandisha kidogo kidogo, kwa sababu daraja linaendelea kujengwa kwa awamu. Tayari tuna nguzo 12 kati ya nguzo 67 naamini ambazo zipo. Kwa hiyo kwa kadiri kazi ilivyokamilika, haya wanaendelea kuyapandisha hatua kwa hatua. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo inafanyika. Kwa hiyo hapa tunaona wataalamu wako kwenye daraja, wako wanaochimba chini, wako wanaosuka nondo, wako wanaomimina, wako wanaochomea. Kuna machuma mengi tu, kazi inaendelea. Lakini wako wengine hapa kazi yao ni kufanya hivi. Na hii mitambo mnaona hapa juu yote hii ndio ni karakana kubwa ya kutengenezea.
Yuboxtv.